Tupo Kawe, kanisa la Living Water Center lililopo Kawe jijini Dar es Salaam, linaongozwa na mtumishi wa Mungu Apostle Onesmo Ndegi na Mama Apostle Lilian Ndegi. Kuna ibada kubwa ya Divine Connection. Ibada hii imekuwa ikifanyika kila mwaka na hii ni ibada ya tatu. Tuko na mbeba maono mtumishi wa Mungu Pastor Magreth.
Shalom my dear.
Umependeza sana.
Asante sana, namtukuza Bwana kwa ajili ya neema hii.
Amen. Haya maono ya Divine Connection yalianzia wapi?
Ya, haya ni maono ambayo Mungu aliyaleta waziwazi. Na unajua kadri unavyozidi kulisoma neno la Mungu na kuitambua nafasi ya mtumishi wa Mungu, kwa hiyo Mungu analeta mafunuo yake. Kwa hiyo ilikuwa katika utulivu na Mungu, Mungu wakati anazidi kunifundisha kwa habari ya nafasi ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alinipa hichi kitu. Na aliponipa, aim yake kubwa ilikuwa ni kwamba kama mimi ambavyo niliweza kukutana na mtumishi wa Mungu na maisha yangu yakabadilika, nikabadilishwa na kuwa kitu ambacho Kristo alikitarajia kuwa. Kwa hiyo Mungu akati anaachilia hichi kitu, nia kubwa au nia zaidi ya divine connection, sio kwamba mtu anajiungamanisha na mwanadamu, hapana. Ni mtu anajiungamanisha na zile kazi za kiungu zinazokaa ndani ya mtumishi wa Mungu. Tukisema hivyo tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameshafanya ndani ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi ninapojiungamanisha naye au mimi ninaposikia maneno ya kiungu yanapotoka ndani yake, yanaachilia nini? Badiliko ndani yangu. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo labda wanawake wana struggle. Kwa mfano, tukiongelea kwa habari labda ya msamaha. Sasa huyu ni mwanamke ambaye kusamehe sio kwamba anajitahidi, yameisha kuwa ni maisha ndani yake. Na anakuambia kwake huko msamaha, na tunajua kabisa kwenye Biblia Mungu amesema kabisa kwamba kwake huko msamaha ili afanye nini? Aogopwe. Na kunaposamehe ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Na ameandika mpaka kitabu, je, unasamehe? Amina. Kwa hiyo anapokufundisha kwa habari ya msamaha inakuwa ina impactation. Unajua mtu anapokufundisha kitu alichokiishi kinakuwa na nguvu sana na uhalisia mkubwa sana. Na ndio maana nikasema hii inakwenda kwa divine connection, kwamba mtu unapompokea mtumishi wa Mungu inamaanisha zile kazi njema ambazo Mungu amezizalisha ndani yake, anaposimama kusema lazima na wewe hicho kitu kinatokea kwenye maisha yako.
Mwanamke ambaye amechoka na kukata tamaa atawezaje kuinuka tena na kuwa imara kupitia Divine?
Kupitia divine connection, mwanamke yoyote aliyekata tamaa, anayelia, anapitia uchungu, mimi ni shuhuda wa vitu vingi sana. Umeelewa? Kwa anapokuja kwenye hii ibada anakutana na Mungu mwenyewe uso kwa uso. Kwa hiyo mwanamke aliyekata tamaa, aliyekataliwa, aliyebeba uchungu, aliyebeba kukataliwa, neno la Mungu litakapokuwa likihubiriwa,
Neno moja kwa mwanamke ambaye ni very competitive than kuwa cooperative na wenzake, ambaye yani ameweka ushindani sana kuliko ushirikiano na wengine.
ukiweka ushindani hauwezi kufanikiwa. Kwa sababu mwili wa Kristo tunaambiwa kwamba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa na ushindani, bali tunatakiwa kuitambua kila neema iliyowekwa ndani ya mtu. Yamkini mimi ni kichwa tu, wewe ni kidole, lakini hivi viungo vya Kristo vikikaa kwa pamoja na tukaondoa ushindani, tukaanza kujenga mwili wa Kristo, inamaanisha Tanzania ni ndogo. Lakini tukianza kuweka hizo competition, labda mimi niko hivi, labda mimi Mungu ananitumia sana, kwa sababu kadi Mungu anavyozidi kukutumia, unabidi uzidi kushuka, kuwa mnyenyekevu, ili Mungu azidi kuachilia maono na hekima za kiungu ndani yako. Lakini competition kwa Mungu haipo, na ndio maana anasema hata kwenye Biblia anawapinga wenye nini? Wenye kiburi. Wanyenyekevu anafanya nini? Anawainua. Kwa hiyo ni beta katika maisha yetu ya kila siku kupambana sana kuwa wanyenyekevu na kushuka, ili Mungu azidi kufanya nini? Kututumia na kujisifia sisi.
Neno moja la kumtia moyo mwanamke anayekutazama wakati huu, anawezaje kutoka pale alipo, amechoka, amedharauliwa, amejiona hafai, unamtia vipi moyo ili aweze kuinuka tena?
Mwanamke tu nikutie moyo, kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye nimepitia mambo mengi sana. Lakini nataka nikwambie neno moja tu, kwamba tunaye Mungu anayetuwazia mema siku zote. Unajua, unaweza ukawa unapita mahali pagumu, Labda ndoa haijakaa vizuri, labda umepoteza, yamkini unaweza kuwa umepoteza hata mtoto, umepoteza kazi, umepoteza chochote. Lakini nataka nikwambie neno moja tu kwamba Ayubu yale aliyoyapitia sio kwamba alikuwa amemtenda Mungu dhambi, hapana. Lakini ukisoma ile Biblia vizuri unagundua kwamba ile ilikuwa ni discussion kati ya Mungu na Shetani. Mungu alijigamba kwa habari ya Ayubu, umemuona mtumishi wangu, yani mtu wangu. Kwa hiyo unaweza kuwa unapitia hicho, kumbe Mungu amejigamba tu. Na ile discussion Mungu angeruhusu Ayubu aisikie akati yeye anaongea na Shetani, Ayubu asingemuelewa Mungu. Angeona kwa nini Mungu ananishtaki mimi nipigwe yote haya. Lakini discussion haikuonekana pale. Ayubu alikuja kuyaona matokeo ya kile ambacho Mungu alikuwa amebageni, amediscuss na nani? Na adui. Lakini sasa Ayubu kwake ilikuwa nyepesi kwa sababu alikuwa na mizizi na Kristo, kwamba tunampenda Mungu sio kwa sababu anatupa. Hata pale ambapo tunakuwa hatuna au tumenyang'anywa au tumepoteza, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Mfano mzuri ni Daudi. Daudi anakuambia akati mtoto wake anaumwa, Daudi alikuwa anaomboleza, alikuwa hawezi kula, hawezi kuoga. Lakini siku alipopata taarifa ya mtoto wake amekufa, Daudi alioga, Daudi alivaa vizuri, akaingia hekaluni, akamsifu Mungu ya kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu. Naomba uinuke mwanamke, usilie, kwa sababu unapozidi kulia na kukaa chini unamchelewesha Mungu kukupeleka hatua nyingine, kwa sababu lililotokea au unachokipitia hawezi kukibadilisha.
Mambo gani mawili makubwa ambayo umejifunza kwa mtumishi wa Mungu Apostle Mama Lilian Ndegi?
Makubwa mawili ndani ya Apostle Lilian Ndegi ni mama ambaye anajua kukumbatia. Kitu kikubwa ambacho ninaweza nikajisifia hadharani au sirini, huyu ni mwanamke ambaye ana kifua kipana kama bahari. Ni mama ambaye ana nguvu ya ndani. Tunaposema anajua kukumbatia, mama huyu ni msiri. Yaani namaanisha ishu yangu nikienda kwake ni mimi na yeye, hutakuja kuisikia popote. Sasa tumekosa wanawake wana jinsi hiyo. Mwingine ukienda kumwambia tu limekuwa ni tangazo. Lakini huyu mama hutamkuta anamwambia mtu zaidi ya kwenda kuongea na nani? Na Mungu, ili aweze kukuvusha. Kingine, huyu mama ana penzi la ajabu. Yaani ile penzi ambalo Kristo ametuagiza kuwa nalo, huyu mama analiishi. Haleluya. Yes, na wameagiza tupende. Kwa hiyo anapenda kwa matendo, kwa uwazi, ambayo unavutiwa kuwa naye. Ni harufu njema. Haleluya.
Umehudhuria mpaka sasa, kuna mabadiliko gani ya kiroho ama ya kwenye maisha yako, labda umeona kwamba umevuka hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
Kusema ukweli, mabadiliko sio madogo, ni makubwa sana. Kufika hatua ya kujiona wewe ni Mungu anaishi ndani yako na unatembea na uungu ndani yako ni jambo ambalo katika Wakristo wengi sana huwa hawajafika level ya kujiona hivyo, kwa sababu watu wengi wanaona kama Mungu ni kitu ambacho kinakaa labda mbinguni. Lakini kupitia Divine Connection, ile connection ya uungu na connection ya mioyo yetu na moyo wa Mungu moja kwa moja, unatufanya yani tangu nimeanza kuhudhuria hii ibada na hii mara yangu ya pili, kuna namna natembea, kuna namna najiona, kuna namna nafanya vitu, kuna namna naweza, kwa sababu najijua kwamba nimembeba Mungu. Kwa hiyo ninatembea kiungu, nafanya vitu kiungu, ninafanya mambo mengi, nawaza vile ambavyo najua Mungu angeweza kuwaza hiki kwenye hichi. Kwa hata utendaji wangu umebadilika sana kwa asilimia.
Mama mtumishi wa Mungu Mama Apostle Lilian Ndegi amekusaidia vipi kufika wewe ulipo, au mambo gani mawili matatu ambayo umejifunza kwake?
Kwa kweli ni mambo mengi, lakini naomba niseme hichi kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa utulivu. Mama Apostle Ndegi ana utulivu wa ajabu sana. Na hicho ni kitu kimoja hapo ambacho nilikuwa ninakikosa mwanzo na nilikikuta Mama Apostle anacho. Yaani anaweza hata ukamwambia kitu ambacho ni kikubwa au akaona kitu kikubwa au cha ajabu au cha tofauti au hata cha kushtusha, lakini mama anakuwaga na utulivu wakati wote. Na ametufundisha sana hicho kitu cha kuwa na utulivu, kwa sababu hiyo ni moja ya package za Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo nimejifunza kwake, na kwa sababu ya impartation ya yale ambayo yeye anayo ndani yake ya Roho Mtakatifu, na mimi nimejifunza kuwa na hicho kitu. Kwa kweli utulivu kwenye kila kitu kunasaidia sana. Haukurupuki, hauhangaiki, haushtuki, hauna mihemko, hauna kutaharuki, kwa sababu kila kitu unakuwa unakiamua katika hali ya utulivu sana. Yeah.
Unamzungumzaje mwanamke ambaye hajawahi kuhudhuria au mwanamke ambaye amekata tamaa, anaweza vipi kuinuka tena na kuwa imara?
Kwa kweli, mi kitu kimoja ambacho naweza nikasema, nimewahi kuwa na pitia na mimi vitu wakati huu bado sijamjua Mungu kwa level ambayo namjua Mungu sasa hivi. Lakini Mungu amenifundisha kitu kimoja. Unapokuwa upo katika wakati wowote ambao unaona labda umekata tamaa, Mungu huwa ananikumbushaga hivi: hebu kumbuka kule ambako basi nimewahi kufanya huko nyuma. Kwa sababu sio kwamba Mungu anataka afanye hicho ambacho unataka akufanyie kwa wakati huu ndio kitu pekee, na Mungu hajawahi kufanya kitu kingine. Mungu amewahi kunifundisha kwamba kama niliwahi kufanya kitu chochote kile kwenye maisha yako huko nyuma na ukaona kikatokea na ukaamini ni mimi nimefanya, basi amini hata kwenye hili pia inawezekana. Level ile ile uliwahi kuniamini huko nyuma, niamini tena. Sababu Mungu anataka tu kumwamini, kwa sababu haiwezekani kumpendeza Mungu bila kuwa na imani. Kwa hiyo ukimwamini Mungu tena na ukaweka 100% kwamba kama Mungu aliwahi kunitoa kwenye shida fulani, kama Mungu aliwahi kunipitisha mahali fulani, kama Mungu aliwahi kunishindia sehemu fulani, na kwenye hili naamini unaweza, kwa sababu Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.